Habari Glory.
Habari Glory.
Salama. Oh, aibu sana. Very shame.
Asante.
Aibu. Habari Claire, Elliot, Saidi. Ninasahau sana siku hizi.
Habari.
Safi.
Ninasahau sana. I forget a lot. Ooh.
Ni sawa.
Hamna shida, tuna mazoezi hapa.
Asanteni, asanteni sana. Nitajitahidi next time. I'll do my best. I'll do well.
Usijali.
Nitafanya vizuri.
Usijali.
Tuna mwalimu nzuri sana hapa.
Saidi.
Ndio.
Hey, habari.
Ni
Sawa, endeleeni, mimi nasikiliza.
Haya, Claire. Claire.
Ndio.
Haya, wewe kazini ni maili ngapi kutoka nyumbani hadi kazini?
Kazi yangu ipo mjini ya Stockholm. Ni kilomita 20 ya nyumbani, lakini kuna treni kwa upesi sana, lakini sio nina tembea dakika 15 na ninakwenda kwa treni dakika 20,
Ndiyo. Ndiyo. Oh. Okay.
lakini
Mfupi sana.
mfupi sana, na ninaishi
Ninashangaa.
Ninaishi ya mpaka ya Stockholm.
Oh.
Kuna miti mengi, kuna kisiwa, lake, kisiwa kizuri sana na bado ni karibu ya kazi yangu.
Oh, good. Glory. Glory.
Ah, ndio.
Haya. Okay. Kijiti na kurejeshea mwenyewe.
Eh?
Kijiti na kurejeshea mwenyewe mwalimu.
Ah, hapana, tuendelee. Unakumbuka tulisema utatuongoza?
Mimi wiki iliyopita niliongoza na leo nilianza kuongoza.
Ah, lakini tunaomba uendelee kidogo. Naomba uendelee.
Nimezungumza mengi, kwa hiyo palipobakia ni zamu yako.
Endelea tafadhali, nitakuhadithia, nitakwambia kwa nini baadaye.
Okay.
Ndio maana nasahau sahau.
Sawa.
Endelea tafadhali.
Sawa. Elliot.
Ndio.
Elliot.
Ndio, ninaweza kusikia.
Haya, okay. Vipi masomo ya lugha ya Kiswahili unajifunza nyumbani pekee au unakwenda kujifunza na sehemu nyingine?
Sehemu. Sehemu. Mara moja tena.
Haya. Somo la lugha ya Kiswahili
Lugha la ya Kiswahili.
language. Unajifunza nyumbani au unajifunza na sehemu nyingine?
Nyumbani tu.
Au nyumbani tu.
Nina kitabu ya Kiswahili.
Ndio.
Na nina app Duolingo. Nina app ya Kiswahili.
Okay. Ndio.
Na kwa sababu ni mhandisi ya kompyuta, niliandika computer program, programi ya kompyuta kwa ninajifunza Kiswahili pia.
Ndio.
Hivyo nina mbali mbali ya jinsi kwa kusoma.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu nina app, ninaweza kusoma mahali, not mahali mengi, mahali Mengi, mahali mengi,
Mengi.
Au kila mahali.
Ndio.
Kila mahali, yeah, ndio, kila mahali. Ni kweli. Lakini ni mbali kila siku. Ninafanya kazi nyumbani, ninapika nyumbani, ninalala nyumbani,
Ndio.
nyumbani kwangu au nyumbani ya mpenzi yangu, kama hapa.
No, sawa.
Yeah, ndio.
Sawa. Claire, kwetu Afrika kipindi cha mvua nauli ya usafiri inapanda. Je, kwenu Ulaya kipindi cha theluji nyingi nauli inapanda?
Nauli?
No.
What is sijui nauli.
Glory,
Ah, nauli, the bus fare.
hebu nisaidie neno nauli.
Bus fare.
Ndio.
Nauli.
Nauli ni nini?
Bus fare.
Okay, Ninajua lakini
Au it's just a transportation fare, like transport fees.
useme useme Okay, sawa.
Glory, nisaidie kidogo.
Useme swali tena tafadhali.
Haya. Home Africa, season of rains, bus fare is up. Nauli inapanda.
Okay.
How about in Europe?
Ninaelewa.
Naelewa.
Ninafikiri ni swali okay, sasa ninaelewa. Nauli hapa ni kweli ni sawa sawa. Kipindi ya barafu, kipindi ya jua, ya moto, lakini
Moto?
Joto.
Kipindi cha joto ndio.
Ya joto.
Joto.
Lakini sasa leo kwa mfano kuna shida sana na treni kwa ajili ya baridi, kwa ajili ya theluji. Nauli ni sawa sawa sawa, lakini
Ndio.
treni haiwezekani kwenda.
Oh, okay.
Unaelewa?
Naelewa vizuri.
Okay.
Naelewa vizuri. Elliot,
Ndio.
maji, water, umeme, electricity, unapotumia nyumbani, kodi inakuwa kubwa kwa wakati au inapungua?
Ndio.
Kwa wakati?
Ninafikiri ninaelewa kodi ni rent.
Rent, yeah.
Rent.
Yeah.
Maji na umeme, water and electricity, ni maji ya umeme ya nyumbani? Oh, okay. Na maji na umeme
Nyumbani.
Kuna okay. Ndio. Kuna nauli ya kodi na kuna nauli nyingine ya maji na umeme.
Elliot, hatusemi nauli.
Ya umeme.
Nauli, it has to be like a transport fee. Nauli. Not just money or payment.
Okay.
Malipo. Unaweza kusema malipo, payment.
Ninaweza
Ah, okay.
Malipo.
Malipo.
Yeah.
Ndio. Kuna malipo kwa kodi na malipo nyingine kwa maji na umeme. Lakini nyumbani nyingine ni tofauti. Labda kodi ina maji na umeme labda included. Ni mbali mbali. Na kwa sababu tuliishi mji mdogo, kodi ni mdogo sana mji ambayo unajua. Cities worth knowing about.
Okay. Safi.
Kwa sababu New York, Los Angeles, Chicago.
Safi. Good. Claire, maji, umeme ni kitu muhimu kwa binadamu.
Ndiyo.
Vipi umeme wanapozima kipindi cha theluji kama hivi sasa, huwa mnaathirika kiasi gani?
Una
Maji,
Thirika?
umeme ni kitu muhimu, is very important for human.
Ndio.
Ni kweli.
Wanapozima umeme kipindi hiki cha theluji, mnaathirika kiasi gani?
Sielewi maneno ya mwisho. Okay, athirika. Ndiyo.
Being affected.
Maji siyo athirika. Lakini
Umeme.
umeme ni ghali sana sasa. Kwa sababu katika Sweden tuna umeme ya maji, ni nzuri, ni rahisi, lakini sasa tuna pia umeme ya nuclear kidogo tu, na Kuna matatizo kidogo, hakuna umeme mengi ya umeme ya nuclear na umeme katika Ulaya zote sasa ni ghali sana.
Ndio. Okay. Sawa.
Ninafikiri tunalipa ulipo ya umeme ni mara tatu kwa kawaida.
Ah, okay.
Unaelewa?
Mara tatu kwa wiki au kwa mwezi?
Kawaida?
Okay, tunalipa kwa miezi 3, lakini sasa bei ya ulipo malipo lipo ni mara tatu zaidi ya kama kawaida.
Ah, okay.
Three times the price now.
Vizuri, naelewa, naelewa, naelewa.
Umeme ni mara tatu sasa kwa sababu?
Kwa sababu kuna umeme kidogo katika Ulaya zote na Usweden kaskazini bei ni ghali sana. Sweden kusini, north,
No.
north, bei ni
Kusini, south.
Kaskazini.
South, okay. Sweden kusini bei ni rahisi, ni ghali.
Ndio.
Sweden kaskazini bei ni ghali, rahisi kidogo.
Chini, rahisi.
Ah,
Ah, okay. Claire, nitabakia kwako hapo hapo. Kwa nini kaskazini bei juu, kusini bei chini?
Kwa sababu umeme ya maji upo Sweden ya kaskazini, kuna uzi ya umeme,
Ndio.
cables si ni kidogo kidogo sana.
Cable. Ndio.
Ni shida ya distribution. It's a problem of distribution. The transmission lines are not good enough.
Distribution is mgawanyo.
Mgawanyo.
Yeah.
Nashukuru kwa kunisaidia.
Hamna shida.
Mgawanyo. Eh?
Mgawanyo.
Ni shida kwa wakati mrefu au ni mpya?
Ni mpya.
Mpya, mpya.
Mpya. Ninafikiri ni shida ya ni kwa ajili ya Jerumani inamaliza kwa umeme ya nuclear, ni baridi, ni kwa ajili ya kitu tofauti, lakini si ni miezi 3, 4 ninafikiri.
Oh.
Inaanza punguza sasa. Kupunguza, to go down.
Ah, kupunguza.
Sawa. Elliot,
Ndio.
Umekwenda Puerto Rico, umejifunza nini?
Nimejifunza kitenji mengi, not mengi, chengi? Chengi?
What is kitenji?
Kitenge things?
Length? Things, vitu. Things.
Vitu. Oh, vitu.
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 Vitu. Vitu vingi.
Vingi.
Vitu vingi kwa kisiwa. Puerto Rico ni part of, a component of
Maybe part of, ni moja ya, part of what?
Marekani.
Ni moja ya, au ni sehemu ya Marekani. Part.
Puerto Rico ni Amerika ya Kusini.
Sehemu, okay.
Eh?
Kusini.
Puerto Rico ni Amerika Kusini.
Kusini.
Kusini is it south? Is it southern?
Kusini, South.
Yes.
South America.
Ndio, ni kusini ya na Marekani bara. Lakini Puerto Rico si jimbo la Marekani, lakini ni sawa jimbo ya Marekani. Wa Puerto Rico, Puerto Ricans, or watu wa Puerto Rico ni raia ya Marekani. Ni kweli, lakini si jimbo. Inapotea. Katika Puerto Rico watu wanasema Kiingereza na Kihispania.
Kireno, Hispania.
Ni kisiwa au ni sehemu kuu ambapo ina misitu tropical rainforest na bahari na maji bluu sana na watu wa Puerto Rico wanapenda kula chakula kama ugali kinaitwa mofongo. Ni kama ugali, lakini wanatumia ndizi. Ndizi. Plantains.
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 Kwa hiyo ina sukari. Na sukari, si ndio? Ladha.
Ninashangaa si tamu, si sweet. Ni chumvi. Ni chumvi. Kama wali au ugali au viazi. Ni tamu sana. Ni tamu sana.
Tulikuwa mara mengi na ni mahali mzuri sana. Tulifurahi sana na tunataka kurudi siku moja.
Ah, naelewa. Puerto Rico ni eneo ambalo linamilikiwa na Marekani. Mfano kama Island of Mayotte. Mayotte ni kisiwa ambacho kipo karibu na Madagascar. Mayotte kinamilikiwa na Ufaransa, France, Mayotte. Okay. Nabaki kwako Elliot. Hali ya hewa ikoje? How about weather?
Hali ya hewa ya la Puerto Rico.
Puerto Rico.
Mzuri sana. Hali ya hewa ni joto kila siku ya mwaka. Kama Celsius 30 labda, Celsius 30, ndio, Celsius 30 au zaidi ya 30. Mwezi moja, January, sasa ni kipupwe ya
Kipupwe.
Kipupwe ya Puerto Rico, lakini Celsius 30.
Okay.
Zaidi hapa ni Celsius 10, Celsius au Celsius 3 or 5, Celsius 5 labda. Ni baridi.
Ah, okay.
Si baridi zaidi ya Claire.
Claire.
Ndio. Ndio.
Unapokuja Afrika, hali ya hewa ya Afrika na hali ya hewa ya nyumbani Europe inakuathiri vipi kwa mara ya kwanza?
Ina
Kuathiri.
Ah, okay. I already nilisahau. Being affected. Okay. Hali ya hewa ya Afrika uliathiri mimi?
Namaanisha Europe is cold. Europe baridi.
Ndio.
Afrika ni joto.
Ndio.
Wewe unaishi Europe.
Ndio.
Ukija Afrika, hali ya hewa inakuaffect vipi?
Hali ya hewa affects Europe.
Africa, no Europe, Africa.
Sielewi.
Wewe unaishi, do you live in Europe?
Ndio. Ndio.
Europe many times is cold.
Ndio.
Africa many times is hot. When you come in Africa, how about affected? Because that the weather is different.
Ndio, lakini ninapenda sana hali ya hewa ya Afrika. Mimi
Kwa nini?
ni mkosa sana niliishi hapa.
Kwa nini?
Kwa sababu, sorry?
You miss it? You miss it? The weather here?
Ndio, sana.
Ah,
Ninataka sema it's a mistake that I live here.
Ah, be there.
Oh. Ninafikiri Mswidi ni mazingira mzuri sana.
Endelea.
Ndio.
Lakini ni tofauti.
Ndio. Mazingira ya Sweden ni nzuri sana, ni mazuri sana. Lakini mimi ninataka jua, ninataka kufanya vitu vingi sana nje. Na hapa ni hapa ya kipupwe na katika kipupwe ni baridi, ni giza, lakini kama nilipofika Afrika nina furaha sana.
Kwa hiyo therefore, kwa hiyo mazingira ya Afrika wewe au hali ya hewa ya Afrika haikuathiri. It doesn't affect you.
Hapana, hapana, ni nzuri. Ninafikiri Dar es Salaam kuna siku ni joto sana. Lakini siku mingi ni nzuri sana tu.
Nina kukubaliana, lakini kuna shida moja tu. Jua ni mkali sana na ninaweza kulinda kwa jua.
Kulinda?
Kulinda, protect.
Kujilinda, you yourself or kulinda?
Kujilinda. Yeah, Ninaweza kujilinda kwa nguo, kwa nguo ni kofi, ni sunscreen.
Kujilinda. Ah, kofia.
Kofia.
Kofia, kofia.
Kofia.
Ni shida tu ya mahali ambapo joto zaidi ya nyumbani.
Ni kweli.
Glory? Glory?
Ndio.
Haya, nataka na wewe umalizie chochote maana muda wetu umekwisha. Kwa hebu tumalizie chochote.
Ah, ni kweli muda umekwisha. Nimefurahi sana na pia nimekuwa nikizuia sauti kwa sababu kuna mziki mkubwa hapa jirani leo.
Ah, okay.
Kuna taarabu nadhani. Unajua taarabu?
Ndio. Wanaita rusha roho.
Siwezi kusikia.
Ah, bahati, nilidhani ni kelele. Kuna mziki mkubwa, nikitoa kompyuta nje unaweza kusikia mziki mkubwa sana. Lakini nimefurahi sana kuona darasa letu linaendelea. Na Saidi, tunakushukuru sana sana sana.
Asante sana.
Kwa sababu
Asante sana, nami nashukuru. Nashukuru kwa ushirikiano wenu.
wewe ni mwalimu mzuri kiukweli kabisa kabisa. Unaongoza vizuri.
Asante sana.
Kwa sababu
Asante sana.
mara nyingi tusipokuwa na kiongozi kikundi kinaharibika na tunataka kikundi chetu kiwepo, kiendelee kuwepo.
Kweli. Ndio, kiendelee siku zote.
We want our group to continue existing. Kwa hiyo sasa if everyone is the leader, kama kila mtu ni kiongozi, then the group will last, will survive forever.
Yeah, we want us to be leader ourselves, tuwe viongozi. Yeah, ili kwamba tuweze kujiongoza, to be able to guide ourselves. Alafu Claire, asante sana kwa kunikumbusha, kwa kuniandikia
Kweli.
Asante sana.
ujumbe. Ndio, asante sana. Jumapili ijayo tutakuwa pamoja. Mungu atubariki.
Akipenda.
God bless us.
Okay.
Okay.
Bye.
Asante. Wiki njema.
Elliot, nimefurahi kukuona. Karibu tena.
Okay.
Oh, asante sana. Na
Ndio, ninafurahi kwamba ulikuwa na safari nzuri, nimesikia umefurahia safari yako.
Asante na nitarudi na nitakuja wiki ujayo na
Ndio.
mara mingi.
Sawa kabisa. Shukran.
Shukran.
Okay. Bye.
Kwaheri.
Asanteni.
Kwaheri.
Kwaheri, usiku mwema.
Kwaheri, kwaheri. Okay.